Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inakabiliwa na kibarua cha kutatua kizungumkuti cha idadi ndogo ya Wakenya ambao wanajitokeza kusajiliwa kama wapiga kura. Wiki ya kwanza ya zoezi hilo ilishuhudia idadi ndogo sana, ikiibua wasiwasi kwamba huenda tume ya IEBC ikashindwa kutimiza malengo yake ya kuwasajili wapiga kura ambao ni milioni 6.3. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Geff Kirui, tume ya IEBC imepewa changamoto kuwajibika zaidi kwa kuhamasisha Wakenya kuhusiana na umuhimu wa kusajiliwa ili kushiriki kwenye mustakabali wa uongozi nchini.
Wakajaribu hata kuskip mashini.
Zoezi la usajili wa wapiga kura wapya linapoingia wiki yake ya pili, tume ya IEBC inakumbwa na changamoto ya kutimiza malengo yake ya kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.3. Afisi za IEBC katika maeneo bunge ambayo ndiyo maeneo ya usajili yameshuhudia idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kusajiliwa.
IEBC bado hawajafika hapa ground kufanya civic education. Hata hapa Nyeri there is only kuna only six stations za kuregister watu, na pia watu hawazielewi ni gani.
Kinyume na awali, IEBC haijaanzisha mchakato wa kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kujisajili. Hata hivyo, tume hiyo inasisitiza kwamba inakabiliwa na uhaba wa fedha baada ya bajeti yake kupunguzwa.
Every MD was actually requested to reduce the budget by 4.5%. So also we suffered that, and our budget was reduced from 61.7 to 57.3.
I know IEBC is complaining, but we're also telling IEBC they must be efficient. The cost of election in this country is too high. So they must be efficient.
Katika wiki ya kwanza ya zoezi la usajili wa wapiga kura wapya, tume hiyo ilifanikiwa kuwasajili wapiga kura 7,048 pekee kote nchini. Hatua hii imeonekana kusukuma serikali na kuondoa ada ya shilingi 1,000 kwa wale wanaochukua vitambulisho baada ya kupoteza vya awali.
Lakini kwa sababu mmeuliza, wacha niende nifikirie hiyo maneno, pengine tuondoe.
Kufikia mwishoni mwa wiki hii, IEBC inatarajiwa kutoa ripoti ya idadi ya wapiga kura waliosajiliwa katika mwisho wa wiki ya pili. Kaunti ya Nairobi ndiyo iliyoongoza kwa idadi ya waliosajiliwa katika wiki ya kwanza ya zoezi hili, ikifuatwa na Mombasa, Kiambu, Kisii na Machakos mtawalia. Kaunti ya Lamu, Nyamira na Samburu ndizo zilizo na idadi ndogo mno ya Wakenya waliosajili hadi sasa. Geff Kirui, KTN.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, wakazi wa eneo la